Na chuo kikuu cha Kikristo cha Pan African, kwa kimombo Pan African Christian University au PAC, kimefanya sherehe za kufuzu kwa mahafali katika bewa la Roysambu leo hii. Sherehe za leo zikiwa ni za 42. Hafla ya leo imeandikisha historia chuoni humo, kwani kumeshuhudiwa idadi kubwa ya mahafali wa uzamifu. Mahafali 533 walitunukiwa na shahada na stashahada mbalimbali. Kauli mbiu ya hafla ya mwaka huu ikiwa kujenga ustahimilivu kwa wakati ujao. Waliohudhuria ni pamoja na Askofu Mkuu wa CITAM Kalisto Odede, Askofu mstaafu Daktari David Oginde, Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye alihitimu kutoka chuo hicho, pamoja na Augustine Kamande, mbunge wa Roysambu, vilevile aliyesomea chuoni humo. Waliofuzu leo hii wamehimizwa kuingia soko la kazi kwa kujiamini, wakijua kwamba wana vifaa vya kufanikiwa na hata matendo yao yanaweza kuleta mabadiliko mema.
If you look at all the change makers, it is not people who stood behind, it is people who took the challenge and stepped forward. The second trophy is something curious, and I know it will surprise many Kenyans. We always aspire to be the Singapore of Africa. Political leaders say this, professors in classrooms say it. And I always ask people, have you gone to Singapore? And the answer is many of our leaders have gone to Singapore. But when they reach Jomo Kenyatta Airport, whatever they saw in Singapore evaporates. The next thing I'll mention is, as Kenya is going through a lot of challenges, and by extension, the continent and the world. But I want to give you some interesting facts that gives you an idea of our possibilities. Let's begin with our country. Probably you know, and I'm sure your professors probably have mentioned, which country is number one in export of tea globally? Kenya. We are number one in tea. We produce the best quality coffee. We are number one in cut flowers to Europe. We produce the best middle and long distance runners, and we are the home of wildlife.